Bwana awabariki watoto wa Mungu. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Ni kwa neema yake Mungu tena kuipata nafasi kama hii. Si jambo la kawaida kama tunavyozani wengi. Tunachukulia kila kitu kawaida, wakati kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviona ni miujiza katika maisha yetu. Bwana awabariki sana. Kulala kuamka ni kwa neema yake Mungu. Hakuna tulichokifanya chochote ili tuweze kuamka, lakini kwa sababu imempendeza, basi leo tuko wazima na wenye afya njema. Jina la Bwana libarikiwe. Karibuni katika kipindi chetu. Leo kipindi chetu kimewajia tena kwa mara nyingine, ni kwa sababu tu ya kulitangaza neno la Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mengineyo yeye ndo anajua kwa nini tuko hapa na kwa nini tunafanya hivi. Bwana awabariki sana. Karibuni sana katika kipindi chetu. Naomba mnipe masikio na macho ili tuendelee katika mafunzo yetu ya kila siku. Naomba tusome katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 7. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana awabariki sana. Tumuombe Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Asante Baba kwa kutupa tena nafasi kama hii. Tunakushukuru kwa sababu tunayafanya mapenzi yako. Ubarikiwe, ushukuriwe wewe unaishi mahali pa kuinuka. Ubarikiwe jina lako, maana unastahili. Baba, tunayo mengi ambayo tumeyatenda. Tunaomba kwanza utusamehe, maana hatujakamilika Baba. Tuweke chini ya damu yako ili tuweze kutakasika. Amani yako iandamane pamoja nasi. Nitumie kama chombo, neno lako liwafikie walengwa. Tunaamini Baba utafanya, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki sana. Somo letu linatoka katika andiko ambalo tumesoma. Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Yesu ndiye njia. Tunafupisha, Yesu ndiye njia. Bwana awabariki sana. Ndugu zangu, watu wengi tunapongelea swala la Bwana wetu Yesu Kristo, watu wengi tunamwongelea kama mtoto aliyezaliwa juzi, kwa sababu kuna wengi wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya Bwana wetu Yesu Kristo, kitu ambacho Biblia haijasema au haijatuomba sisi kufanya hivyo, lakini ni mafundisho ya wanadamu kwa ajili ya kuwapotosha wanadamu wengine, ambayo Ibilisi aliwaingilia wanadamu kwa ajili ya kupotosha wanadamu wengine. Bwana awabariki sana. Ndiyo maana Bwana Yesu walio wengi wanamuona kama mtoto, walio wengi wanamchukulia ni nguvu ya pili ya Mungu, walio wengi wanaona kwamba yeye ni wa kawaida, kwa sababu ukienda kwa wenzetu wengine wanakuambia yeye ni mtume tu, wanashindwa kujua Bwana Yesu aliitwa majina mengi. Kwa hiyo ukimuita mtume, kwangu mimi sioni kama ni tatizo, au siwezi kukataa, kwa sababu yako majina ambayo aliitwa. Alikuwa ni nabii, alikuwa mtume, mwalimu, aliitwa Mungu, aliitwa majina mengi. Kwa hiyo leo ukitaka niamini tu kwamba alikuwa mtume, mimi siwezi kuamini hivyo. Na ukweli wa Biblia unasema kwamba Yesu ndiye njia. Njia ni neno la Kiswahili linaeleweka, ni mahali mtu anapita au kitu chochote kinaweza kikapita. Ni nafasi ambayo iko wazi kwa ajili ya kitu chochote kupita. Mtu yeyote anaweza kapita. Ni nafasi ambayo iko wazi au ni eneo ambalo linaonyesha kuingia na kutoka. Hiyo ni njia. Kwa namna nyingine tunaweza kusema mlango pia ni njia. Lakini hapa hatuzungumzii mlango. Ni namna ya kutafuta kuelewesha maana ya njia ni nini. Mlango ni wa kupitia, pia njia watu wanapitia. Kwa hiyo hapa tunazungumzia Yesu ndiye njia. Ndugu zangu, nataka leo tuamini kitu kimoja, kwa sababu Bwana Yesu sio njia tu peke yake, kwa sababu tukisema njia peke yake, yani tutakuwa kama tumeishia njiani. Hatujaongelea maana halisi ya neno njia. Kwa sababu hapa tumesoma, tukianza kusoma mwanzo kabisa wa somo hili, sura hii hapa inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Bwana wabariki sana. Ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana wabariki sana. Unajua, mara nyingi tunasoma Biblia kama gazeti. Tunasoma Biblia kama kitabu chochote kile. Na hiyo isingepaswa kuwa hivyo, kwa sababu kitabu cha Biblia ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu ambalo linaishi. Kwa hiyo tukisoma kama gazeti itakuwa taarifa ya habari. Wakati hii hapa sio taarifa habari. Ni maneno ya Mungu ambayo yalihubiriwa, ambayo yalitolewa unabii, ambayo yani watu walipewa maono, watu walipewa zawadi kwa ajili ya kufikishia watoto wa Mungu ujumbe ambao ulikuwa kwa wakati fulani na ambao utakuwa kwa wakati fulani na ambao upo kwa wakati huu. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo tunaposoma Biblia tulenge sana kuisoma kiroho, kwa sababu tusipokuwa kiroho hatuwezi kuelewa Biblia inataka kuongea nini? Biblia ilipenda kumaanisha nini? Bwana awabariki sana. Karibuni katika kipindi chetu. Kipindi chetu kinamkaribisha yeyote yule ambaye anampenda Bwana Yesu Kristo, ambaye anamwamini Bwana Yesu Kristo, na ambaye hajamwamini lakini kupitia mafundisho ataweza kuamini na kumjua yeye ni nani. Tumeambiwa kwamba Bwana Yesu ni njia ya kweli na yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo kama leo tumeweka imani yetu ndani ya watu, kama leo au ikiwa leo tunawaamini mitume fulani ambao walituhubiria neno kwamba wao ndio watatupa hiyo njia, basi bado hatujafanya chaguo bora, kwa sababu Biblia inasema Yesu ndiye njia. Nenda popote utakapoenda wewe, fanya chochote utakachokifanya wewe, amini unavyoamini wewe, lakini jua kwamba Yesu Kristo ndiye njia ya kweli. Bwana awabariki sana. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli. Hakuna njia nyingine ambayo wewe utapitia ili wewe uende katika maisha yako ya raha, katika maisha ya umilele, ili wewe uende mbinguni. Hakuna njia nyingine ambayo wewe unaweza ukaipitia isipokuwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alisema yeye ni njia, kwa sababu huwezi kumjua Mungu kama hujamjua Kristo, kwa sababu Kristo ndio kama kwa namna ya kawaida ni kama password, neno la siri. Bwana awabariki sana. Ni neno la siri linalokufanya wewe upite njia ya kufikia mahali fulani. Kwa hiyo injili ambayo tunaihubiri leo ni injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kama utaamini, kama utaenda mbinguni, basi ujue huwezi kwenda mbinguni kama hukuiamini kweli ambayo Kristo alileta duniani. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo unapoamini kweli, unapoamini kwamba yeye alikuja hapa na akasulubishwa kwa ajili yako, basi ujue wewe umepata neema, na hiyo tayari kwako ni password kwa ajili ya kupita hiyo njia. Bwana awabariki sana. Neno la Mungu lipo wazi, limekuja kwa ajili ya tuwe kwenye mwanga, tusibaki katika giza, kwa sababu giza inawafanya watu waogope. Giza inawafanya watu tusione vilivyo vyema, tusione vinavyostahili, kwa sababu hatuoni vizuri, kuna giza. Lakini mwanga unaonyesha kila kitu bayana, kinaonekana, na unaweza ukaacha kile kilicho kibaya na ukachagua kizuri, kwa sababu kila kitu kinaonekana. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye ndiye njia ya kweli, yeye ndiye uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Mtu waaji kwa Baba. Bwana awabariki. Najua masomo ni mengi sana ambayo yanakuja, na yanakuja kwa ajili ya watu kuelewa neno la Mungu. Sio mimi ambaye naifanya haya yote, lakini najua ni mapenzi ya Mungu. Mungu asipopenda mimi siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ninapofanya nikiwa na nguvu na kuingia katika maandiko, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndiye anapenda tufanye hivi kwa wakati wake. Bwana awabariki sana.
Mtu haji kwa Baba, elewa Kiswahili, sio mtu haendi kwa Baba. Mtu haji kwa Baba bila yake yeye, bila yangu mimi. Mtu haji kwa Baba, ina maana Bwana wabariki sana. Bwana Yesu Kristo hakuweka siri tena katika haya. Alionyesha kabisa kile yeye alichokuwa. Ina maana wewe ukikataa leo, ukibisha useme hapana, kuna Mungu lakini hatumjui Kristo, basi wewe hiyo njia umeipotea. Bwana wabariki sana. Kwa sababu hakuna Mungu bila Kristo. Sasa Bwana, hakuna Mungu bila Kristo. Kwa sababu ukimkataa Kristo, ujue hata huyo Mungu unayemsema hutomuona. Kwa sababu Yesu alitumwa na huyo Mungu unayemsema. Kwa hiyo kama wewe umjui Kristo, ina maana hata Mungu umjui. Bwana awabariki sana. Kama umjui Kristo, ina maana Mungu wewe haumjui. Narudia tena, sina uoga. Nasema kama umjui Kristo, ikiwa Kristo umtambui, basi hata Mungu hujawahi kumjua, kwa sababu njia ya kumwona Mungu, njia ya kumjua Mungu, basi ni njia ya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana Biblia ikasema njia ya kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ina maana Yesu ndiye njia. Tusome andiko la Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 unasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye akikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana awabariki sana. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza. Bwana awabariki sana. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Bwana awabariki sana. Ndiyo maana ndugu yangu ama dada yangu, kama nilivyoanza nimesema kuna watu wanalichukulia hili jina Yesu Kristo kama jina la kawaida, kama jina la mtoto ambaye atazaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Wanachukulia Bwana Yesu Kristo kama mtume, kama walivyokuwa wakina Muhamadi, kama walivyokuwa wakina Paulo, kama walivyokuwa wakina Petro, kama walivyokuwa watu wengine. Lakini hawajui kwamba kuna siri, kwa sababu hekima ya Mungu ipo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hekima ya Mungu imejificha ndani ya Kristo. Bwana wabariki sana. Hekima ya Mungu imejificha ndani ya Kristo. Ina maana ndani ya Kristo kuna siri kubwa ambayo leo inafunuliwa kwako, kwamba wewe unayeamini leo, wewe unayemwamini Mungu leo, amini kwamba usiamini usichokijua, kwa sababu kumbuka hata Bwana Yesu Kristo alipokutana na yule mwanamke pale kisimani, mwanamke alikuwa anaongea maneno ya historia, lakini ukimtazama Yesu Kristo alikuwa anaongea kitu anachokijua. Kwa hiyo alikuwa ana wasiwasi. Anamwambia sisi tumezoea kwenda milimani. Mwanamke anamwambia Bwana Yesu Kristo, tumezoea kwenda milimani kumwomba Mungu. Akamwambia wewe unasema usichokijua, unaongea kitu ambacho labda ni historia, umekuta watu wanafanya hivyo, lakini huyu unayeongea naye, nikikupa maji hutapata kiu tena. Bwana wabariki sana. Haya maji unayoyachota hapa utayanywa, lakini utapata kiu, ila mimi maji yangu utakayopewa na mimi, ina maana maji kutoka kwangu, hayo Hayatakupa kiu tena milele na milele. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo watu hawa wanaoamini Yesu kama mtoto aliyezaliwa mwezi wa 12 kwenye Christmas, tunawafananisha angalau na yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke hakujua ibada wanazofanya, wanamwabudu mtu gani, wanamwabudu Mungu gani. Wao wanaabudu kwenda milimani, kumbe yeye anaongea na ambaye angemfanya mjue Mungu. Bwana awabariki sana. Kwa hiyo tusiwe watu wa kukaririshwa, tusiwe watu wa kuishi kwa sababu babu yangu alikuwa kwenye dini fulani na mimi natakiwa niirithi dini. Tunatakiwa kuwa watu ambao wenye maonjo ya kiroho, tumuonje Mungu, kwa sababu tukionja tutakuwa na maonjo binafsi, tutakuwa na maonjo ya kipekee ambayo yatatufanya kuamini, na chochote ambacho kitakuja kama dhoruba tutahimili. Bwana awabariki sana. Tutahimili kwa sababu hatujashikamanishwa na mtu yoyote, bali tumesimamishwa na Mungu mwenyewe, na yeye ndo atakuwa pale anatutetea. Bwana awabariki sana. Hakuna chochote ambacho kingekuwapo bila ya yeye ambaye ni Kristo Yesu. Hakuna chochote ambacho kingekuwepo bila ya yeye. Ndiyo maana leo tunaambiwa kwamba Yesu ndiye njia. Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima wa milele. Bwana awabariki sana. Tusome andiko la Yohana 17, Yohana 17 mstari wa 3. Yohana 17 mstari wa 3 unasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana awabariki sana. Ndiyo maana mimi narudia tena mara kwa mara, nawaambia kwamba unapomwamini Mungu bila kumwamini Kristo, humjui Mungu unayemwabudu. Bwana awabariki sana. Lakini ukimwamini Kristo, basi utapata kumwona huyo Mungu. Kwa hiyo katika Kristo kumefichwa hekima ya Mungu. Katika Kristo kumefichwa siri, kuna siri kubwa ya Mungu. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. Naomba tuwe makini ili tuende sawa. Ukimwamini Mungu bila kumjua Yesu Kristo, basi ujue hata Mungu unayemwabudu wewe umjui. Lakini ukimjua Kristo na kuamini kile alichokisema, basi ujue hata huyo Mungu utamuona. Bwana awabariki sana. Naomba tu haya machache tuyashare kwa watu, tuyasikilize angalau kwa muda mdogo tu, kwa sababu mara nyingi sitaki kufanya video ndefu ndefu, inaweza ikawapotezea muda. Lakini kwa muda mchache huu tuweze kusambaza ujumbe, tuweze kucomment, tuweze kufanya lolote, tuweze kusubscribe kwenye channel zetu, tuweze kulike page zetu, tuweze kufanya chochote angalau ili tuhusike kwenye neno la Mungu.
It's 2 hours.
Kwa sababu unaposhare ujumbe basi ujue umefanya kazi. Wewe unaona ni kazi ndogo, lakini Mungu anahesabu kile ulichokifanya kwa ajili ya kazi yake. Mwisho kabisa tusome Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Okay. Warumi tusome Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza, unaweza ukasoma hadi wa 9, lakini kulingana na muda tutashindwa kusoma, kuna urefu zaidi, viko vitu vingi.
Okay, tusome tu sura ya tatu, sura ya kwanza mpaka ya tatu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kwa mtume wa kutengwa alihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho, na utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Bwana wabariki sana. Hakuna jina jingine linalozidi jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema tumepewa jina ambalo ni jina zaidi ya majina yote, ambalo sisi tutaweza kuokolewa kupitia hilo jina, ambalo sisi tutaweza kupona, ambalo sisi tutafanya yoyote yale, na ambalo sisi tutaweza kupata uzima wa milele na kuiona njia ya mbinguni. Bwana wabariki sana. Njia yetu ndiye Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia yetu. Amini ujumbe huu, mwambie mwingine, yule mwingine amweleze mwingine, basi tutakuwa tunafanya kazi njema sana. Bwana awabariki. Asanteni sana.